حدثوا الناس بما يعرفون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya tauhid na tunaendelea na mlango wa babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat, alaysa kadhalik? Naam, babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat. Na darasa iliyopita tulibainisha mlango huu na tulibainisha hii unwani ya mlango man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat, kwamba mlango unaozungumzia makosa au kufuru ya mtu yoyote ambaye atapinga chochote katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake, kwamba hukumu yake mtu huyo ni kafir. Mtu yoyote atakayepinga chochote katika majina ya Allah na sifa zake anakuwa kafir. Naam. Na miongoni mwa dalili ameleta Sheikh kipande cha aya wahum yakfuruna birrahman, na mwanzo wa aya asema kadhalika arsalnak fi ummatin qad khalat min qabliha umam litatlu alayhim alladhi awhayna ilayk wa hum yakfuruna birrahman. Na aya inakamilika qul huwa rabbi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kwamba wenye kupinga jina la Allah la Ar-Rahman wanakuwa wamekufuru, kwa sababu wamesema wahum yakfurun. Na kanuni inasema kaida, jina lolote au sifa aliyoithibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuithibitishia nafsi yake au Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsifu Mola wake kwa jina hilo au sifa hiyo, ni wajibu kwetu sisi kuamini sifa hiyo na sisi kuithibitisha. Ni wajibu kwetu sisi kuiamini sifa hiyo na kuithibitisha, maadamu imethibiti katika Qur'an na Sunna, au Qur'an peke yake au Sunna peke yake. Ni wajibu kuamini kila sifa au jina ambalo Allah amelithibitisha, na ni wajibu kutoamini sifa yoyote ambayo Allah hajaithibitishia nafsi yake au mtume wake. Ni wajibu kwetu sisi kutoiamini sifa hiyo maadamu Allah hakuithibitisha. Usimthibitishie Allah jina ambalo hajajiita au mtume wake hakumuita. Hiyo ndio kanuni ambayo tumeibainisha, na leo tunaendelea na dalili ya mlango huu kuthibitisha kwamba, kuonyesha kwamba wajibu wa kuamini majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake bila ya tahrif, bila ya kupindisha maana yoyote au kukanusha sifa hiyo au kubainisha au kuelezea kwamba sifa hiyo iko kama kadha. Naam, iqra wa fi sahih al-Bukhari.
قال رحمه الله تعالى: وفي صحيح البخاري قال رضي الله عنه: قال علي رضي الله عنه: حدثوا الناس بما يعرفون، أتريدون أن يكذب الله ورسوله؟
قال حفظه الله تعالى: صحيح البخاري أي الكتاب الذي جمع فيه البخاري.
أبعد شوية، أقرأ قليلا، صوت، نزل الصوت. أيوة.
جمع فيه البخاري الأحاديث الصحيحة، والبخاري هو الإمام إلى البخاري نسبة إلى بخارى بلدة في المشرق، وكتابه أصح كتاب بعد كتاب الله. المعنى الإجمالي للأثر: يرشد أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه إلى أنه لا ينبغي أن يحدث عامة الناس إلا بما هو معروف ينفع الناس في أصل دينهم وأحكامه من التوحيد وبيان الحلال والحرام، ويترك ما يشغل عن ذلك مما لا حاجة إليه أو كان مما قد يؤدي إلى رد الحق وعدم قبوله، مما يشتبه عليهم فهمه ويصعب عليهم إدراكه. وقد قال ذلك حينما كثر القصاص أي الوعاظ في خلافتهم
الوعاظ،
الوعاظ في خلافته.
الوعاظ يعني جمع واعظ، الواعظ واحد، moja. Waadh ni wengi. Naam,
مناسبة الأثر للباب يأتي بيانها بعد ذكر الأثر الذي بعده. ما يستفاد من الأثر أنه إذا خشي ضرر من تحديث الناس ببعض ما لا يفهمون فلا ينبغي تحديثهم بذلك وإن كان حقا.
naam. Wa fi sahih al-Bukhari, nakuja katika sahih al-Bukhari, qala Ali, kwamba Ali radhiallahu anhu amesema, yani ni athar iliyonukuliwa kutoka kwa Ali radhiallahu anhu kwamba amesema, hadithu nnasa bima ya'rifun, waambieni watu mambo wanayoyajua, waambieni watu mambo wanayoyajua. Aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu, hivi mnataka akadhibishwe Allah na mtume wake? Yani ukiwa unawaambia watu mambo wasioyajua, yako juu ya uwezo wao, ufahamu wao, matokeo yake ni wale watu kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, imma kwa kutafsiri yale maneno maana tafsiri isiyokuwa sahihi, au kwa kudhania dhana isiyokuwa sahihi, kwa sababu ufahamu wao ni mdogo, ufahamu wao ni mdogo. Na hadithi hii inaonyesha kwamba ni wajibu kuwabainishia Waislamu masala ya aqida kwa mujibu wa viwango vyao. Naanza nao kidogo kidogo kwa mujibu wa ufahamu wao, ili waweze kuyafahamu yale masala kama inavyohitajika. Yule ambaye anahitajika kubainishiwa kwa ujumla, kubainishiwa kwa ujumla. Yule ambaye hufafanuliwa zaidi baadhi ya masail ad-daqiqa ambao ni ndani, anahitaji uelewa mpana, hufafanuliwa baada ya kuwa na uwezo wa kufafanuliwa. Hakadha kila ilmu, ilmu zote ziko hivyo. Hakuna ilmu ambayo mtu anaanza kusoma kila kitu, abadan. Ilmu zote zinasomwa kidogo kidogo, mtu anapanda kidogo kidogo, kuanzia chekechea, darasa la kwanza primary, sekondari, chuo, wa ila dhalika. Hakuna elimu ambayo mtu anapewa mara moja.
Na laiti kama utampa mtu mambo hayajui, basi anaweza akakufuru. Hayo ndio makusudio. Kwa hiyo hata katika mlango wa al-asma wa sifat, watu wanahitajika waamini majina na sifa, imani iliyokuwa sahihi. Na katika kuyaamini majina haya na sifa hizi, lazima wafundishwe kwa tadarruj, yani ufafanuzi wa haya majina na hizi sifa uendane kulingana na ufahamu wa watu. Kama mtu anakuwa ufahamu wake ni wa chini kabisa, anabainishiwa majina na sifa kwa ujumla, kwamba ni wajibu wayaamini haya majina na sifa kwa ujumla. Ama tafasili al-umuri daqiqa, mambo ambayo yanahitaji ufahamu mpana, haya atayakuta wakati anaendelea kusoma. Na hii hadithi ni dalili ya kuonyesha kwamba inafaa baadhi ya watu ambao ufahamu wao ni mdogo kutoeleza, kuwaficha baadhi ya masaili. Sio kwamba umewaficha, bali ni kwa sababu hawajafikia uwezo wa kuyafahamu. Kwa hiyo hata ukiwaambia unafanya kazi ya bure. Yaani kwa mfano Muislamu wa kawaida uje uzungumzie masala ya faraidh katika mlango wa munasakhati, mfano munasakhati ni hivi ni hivi, unafanya, ataelewa kitu gani? Sasa usimwambie, unaambia unaficha elimu. Ficha elimu, hajui, hawezi kuelewa hata siku moja. Hawezi kadhalika, hawezi kuelewa. Kwa hiyo wewe kama utafosi kumwelekeza, wewe unafanya kazi ya bure tu, na yule mtu hatoelewa. Sema bwana, Waswahili wana matatizo. Waswahili wanapenda kufundishwa vitu wasivyovijua. Yaani mtu hajaelewa kitu ndio anasema si safi sana, hajaelewa hapo. Yaani wewe ukienda sehemu ukitoa mawaidha ya kawaida sana, kila mtu kaelewa, kila mtu kaelewa. Ah, shehe gani wewe, hata hana jipya, yale yale tu, kwa sababu kaelewa. Lakini ufike pale sasa uanze kuzungumza mambo haya, mfano qala Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Tuje kwenye irabu sasa, wattaqu, hiyo ni fi'lu amrin, na hapa kuna nini? Tikisa kichwa hivi, kumbe haelewi chochote fi'lu amri ni nini, lakini hapo hivyo vitu hivyo, yani vitu kwa sababu haelewi. Lakini kama angeelewa, shida. Umeelewa eh? Ndio Waswahili walivyo, Sheikh.